ZumaridiNews TV.
Kwamba ili tushinde tubadilisheni mfumo. Tunaenda sasa ambapo mfumo wa kuishi, tunapambana na majini. Badilisha mfumo, yakija kuondoka, yakija kurudi, yanakuta mfumo ndani ya roho ulishaka ubadilisha tayari, hayawezi akarudi akakaa. Haleluya! Tupambane kwa uchungu, lakini tuangalie na staili ya kuishi. Ametufundisha Baba ili tubadilishe mfumo wa maisha, ili shetani akose makao ndani mwetu. Tunaanza kufukuza miungu leo, lakini miungu kuna maisha inayapenda kwetu, tunaishi nayo. Kuna maana ili isirudi tena kuishi na sisi, tubadilishe mfumo wa kuishi. Tukianza kuipiga, tunaipiga inatoka kweli na haitarudi tena. Tayari kila moja moja atafunguliwa, kila moja moja atakuwa huru, kila moja moja atamwona mtawala. Haleluya, haleluya, haleluya. Omba ukiwa umebadilisha mfumo wa maisha. Chunga mfumo wa maisha, badilisha mfumo wa maisha. Kila moja moja tunaingia kwenye maombi, badilisha. Tukibadilisha mfumo wa maisha, tunapambana na shetani, hatufanani naye. Kama hatujabadilisha mfumo wa maisha, tunakuwa tuko sare, nguo yetu inakuwa ni moja. Inatakiwa tubadilike, wajulikane watoto wa Mungu aliye hai, ajulikane na shetani yuko wapi. Badilisha mfumo wa maisha. Haleluya, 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 haleluya. Badilisha mfumo wa maisha, tupambane na mizimu. Badilisha, mtumishi wa Mungu. Pointi zangu ni mbili. Chunga sana, kama hujaamua kubadilisha mfumo wa kuishi, shetani utampiga atarudi. Hata maandiko yameandikwa kwamba pepo amtokapo mtu huwaga anarudi. Sio kwamba utaipiga mizimu, mizimu haifi, unaiondoa inakaa pembeni. Kama ni mizimu ya mvua inaenda pembeni, kama ni mizimu ya majoka inakaa pembeni, ni mizimu ya kwenye maji inakimbilia kwenye maji, lakini haitakaa kwenye maji, maana maji hayafanyi uzinzi, maji hayapigi ramli. Lazima irudi kwa mtu ambaye alikuwa anamtumia kupiga ramli. Maji hayagombani. Ile mizimu ya ugomvi haiwezi ikakaa kwenye maji ikagombana, inakaa ndani ya watu iwe kosanisha ufalme. Haiwezi ikakaa ndani ya kichuguu ikarumbana, inakaa ndani ya watu ili warumbane. Lazima utaifukuza, itakaa pembeni na itarudi tena kuja kuchungulia. Sasa ili irudi, badilisha mfumo wa maisha. Ikirudi na kukuta umebadilika. Ikirudi inakuta mfumo wa maisha umebadilika, haiwezi kakaa. Tunaenda sasa, tumishi wa Mungu, kaa chonjo na hizi pointi mbili. Pambana kwa uchungu, lakini angalia mfumo wa maisha yako. Zumaridi alishatufundisha mifumo ya kuishi, alishakatufundisha pambana na shetani. Tumia mfumo wa maisha ambao amekufundisha Zumaridi. Kuna elimu ya Zumaridi ndani yako. Tumia mfumo wa Zumaridi kupambana na shetani wa kuishi. Tukifanya hivyo tutashinda. Ushindi uko mbele yetu, maana tuna mtawala asiyeshindwa, tuna mtawala anayeweza, tuna mtawala aliye juu ya yote. Na maana sio kwamba hatutashinda, tutashinda ila kuishi mara baada ya kushinda ndio ninachoongelea.
Kumaliza kuomba, unaishije ukitoka kwenye maombi? Unaishije nyumbani? Unaishije kwenye ndoa? Unaishije na majirani? Unaishije na ndugu zako? Badilisha mfumo wa kuishi. Tunaanza vita leo, tena vita kali. Badilisha mfumo wa kuishi, tumia staili ya Zumaridi. Mafundisho tunayo mengi. Jivike vazi la Zumaridi, vua vazi la shetani. Mwachie shetani na mavazi yake, mwachie shetani na tabia yake, mwachie shetani na marumbano yake, mwachie shetani na uongo wake. Vaa vazi la mfalme Zumaridi, vaa silaha ya Zumaridi, vaa makombora ya Zumaridi, vaa atomiki ya Zumaridi. Mwache shetani na kazi zake. Tukifanya hivi tutashinda. Ukibadilisha mfumo wa kuishi ni silaha tosha. Hicho ndicho nachotakiwa tutembee nacho tukiwa tumeambatana mtawala katikati ya maombi. Vita ya mwezi mzima, hapa panachafuka, hapa panachimbika bila jembe, maana sasa hivi ameshusha mitambo yote ya kivita iko duniani, mwezi mzima iko duniani, kwamba tunapomaliza vita tayari mitambo inakaa pembeni, inapumua, inasubiria kesho tena. Maisha, maisha. Wapambanaji wanaoingia vitani kupambana na mizimu, tubadilisheni staili ya maisha. Tunapoingia kupambana na shetani, kupambana na makafara ya koo zetu, tuwe tumeshabadilika. Wakitutazama kwenye darubini, watuona hatufanani nao, hata kitabia, hata kimawazo, hata kwa kufikiri, wanatuona tunafikiria yaliyo juu. Piga makofi na nderemo na vigelegele mbele ya mfalme Zumaridi. Basi simama hivyo. Huu wakati naenda sasa kumkaribisha mtawala aseme na sisi. Naomba tumchapie ngano mtawala.
Amen. Tukae watumishi wa Mungu. Kwa siku ya leo tunazindua maombi. Siku ya leo rasmi kabisa tunazindua maombi kwa habari ya kwenda kupigana na koo zetu. Maana ukisema unaenda kupiga mzimu na kupiga ukoo. Haijulikani mfano. Na kupiga koo zetu. Shetani amekaa kwenye maukoo. Na ukoo huo ndio unaotukamata sisi kutuvuta. Hautaki twende mbele. Atukuze mfalme Israeli. Hivyo na kuomba ufungue ufahamu wako. Kaa kabisa katika uwepo wa Mungu. Tunapoenda kuingia katika maombi. Acha mazoea, acha kuomba kikawaida. Tunaingia kwenye vita. Maombi ni vita. Atukuze mfalme Israeli. Hivyo kama ni vita, haiwezekani mwanajeshi akaingia vitani akati yani ni mzembe mzembe, utapigwa wewe. Ajue mfalme Israeli. Utapigwa wewe ndio utakayepigwa na shetani. Hivyo unapoingia vitani unapaswa ufungue ufahamu na ukae kabisa katika roho. Maana shetani ambaye ni adui, kichapo chake ni maombi. Sasa ukipewa fursa ya kumpiga shetani tena wewe kwenye maombi, tena uzembe, atakushambulia. Atakushambulia, utajikuta siku moja unawaka moto. Kumbe ulimzembea shetani kumtandika akakukamata. Hajui mfalme Zumaridi. Shetani hafurahi wewe kwamba ukasifu na kuabudu. Na ndio maana kuna shetani ananyofoa watu wengi sana katika imani ya Mungu wa kweli. Ananyofoa kwa sababu hajakaa vizuri. Anawavamia, anawatumia, anawaondoa. Atukuze mfalme Israeli. Kama yeye alivyoondoka katika ufalme wa Mungu, ndivyo anataka na wanadamu wamuasi Mungu. Sio nielewa watumishi wa Bwana. Kama yeye alivyoasi, kwa na yeye anataka wanadamu wabatize uasi.
Yaki Mungu, unamdharau Mungu, umebebeshwa na shetani. Anataka muwe waasi wote, wote mkahukumiwe, wote mkaadhibiwe, wote mkalie, mkalie naye pamoja. Apewe sifa mtawala. Hivyo wewe unapokuja hapa kama tunakwenda kupiga mizimu, upigi mizimu, unapiga shetani aliyekaa ndani ya mzimu. Maana mzimu sio Mungu, ni shetani. Sema mimi wana mfano. Hivyo unapaswa unapoingia kuomba unatuliza fahamu. Hapo ni kujiokoa wewe. Lakini ukiingia kuomba unawaza gongo la moto, unawaza wapi, unawaza hivi, unawaza, maombi yako yanageuka kwa uchafu. Hausikilizwi, yanachafuka. Hautaona chochote mbele yako na shetani anakunyakua tu. Hautakuwa na ujanja, maana yule ana nguvu, wewe una nguvu. Kwa hiyo anakukamata vizuri sana. Kwa hiyo unapoenda katika haya maombi, funga milango na madirisha. Funga ufahamu wako wa nje, funga kabisa. Atukuze mfano. Ukiona mtu anachezea karama, haithamini, na jamaa huyu ameshavamiwa. Tayari huyu ana mgeni ndani yake, anatembea naye, anakula naye, anaishi naye, mgeni ambaye ni shetani. Ameshawakilisha vitu vyake ndani yako. Atukuze mfalme Ismail. Ukiona unakuja, yanakuja mawazo mabaya, yanakuja kabisa ndani yako, mawazo sio mazuri ya kumchukiza Mungu. Ni mgeni huyo ndio anayekusemesha wewe. Apewe sifa mtawala. Tayari ameshaingia ndani yako, ndio anakuwazisha. Ameshavaa mwili wako, kashaingia ndani ya roho yako tayari, anaanza kuweka ibada zake chafu mbaya za kutenga na uso wa Mungu. Mgeni ambaye ni shetani. Atukuze mfalme Israeli. Kwa hiyo wewe unajijua, ukiona inaingia roho ya kujikinai kumtumikia Mungu, inaingia kabisa roho ya kujikinai kufanya kazi ya Mungu, naona kama ni mzigo kumtumikia Mungu. Huna Mungu wewe, tayari una shetani wewe, ndio anaishi ndani yako, ameweka na kichali, katulia humo ndani yako. Huwezi kuwa na Mungu afu katika kumtumikia Mungu. Na kuna roho mbili duniani hapa. Kuna roho ya kuzimu na roho ya Mungu basi. Na zote zinakaa ndani ya mwanadamu. Roho ya Mungu inakaa ndani ya mwanadamu, roho ya kishetani inakaa ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo anakaa ndani yako, anakuwa anafanya vitu vya ajabu ajabu ndani yako ili akutenge na Mungu wako, akutenge ili Mungu akuchoke, akudharau. Ukiona kiu ya utumishi inaisha, kiu ya maombi inaisha, kiu ya kutafakari inaisha, kiu ya kukaa rohoni inaisha, wewe umeshakuwa mateka. Waambie sasa, umeshatekwa tayari, unatembea ndani ya 18 za shetani. Maana kama ndani yako na roho kabisa wa Mungu kabisa iko ndani yako, lazima utakuwa na kiu ya maombi, lazima utakuwa na kiu ya kutafakari, lazima utakuwa na kiu ya kukaa rohoni. Utakuwa kila saa unatamani ukae tu rohoni tu, yani rohoni tu, unakuwa na kiu hata unatamani ukae peke yako, peke yako, yani usisemeshe semeshe, unataka tu ukae katika uwepo wa Mungu. Hapo ndio una nguvu na roho wa Mungu yumo ndani yako, ndio anafanya hayo. Lakini asilimia ya watu robo tatu tumekaa tupo mateka kwa sababu tumebezi sana kwa mambo ya mwili. Ndio maana Mungu anakaa mbali na wewe, maana akikuangalia anytime unafikiria mambo ya mwili tu kwenye ufahamu wako. Mungu umeweka pembeni. Ndio maana tunavamiwa, tunatembea na roho za kishetani. Tayari unatembea kwenye 18 za jamaa. Unawezaje kwa ukajikinai kumtumikia Mungu wa hivi?
Ambaye anaonekana kama hujavamiwa na shetani, unaweza kuchoka. Na ukienda jehanamu utachoka kupigwa. Utasema nimechoka kuungua, nipumzisheni. Utapumzika? Eh? Ukienda kuzimu utamwambia shetani, hebu nipumzishe usiniunguze. Nauliza, utamwambia shetani nipumzishe? Wenzetu waliokuwa hapa sasa hivi wako kule chini. Je, wana nafasi ya kuomba wapumzike wasiteswe? Lakini sisi tunaomba nafasi ya kupumzika kumtumikia Mungu. Tunaona tunachoka kumtumikia mfalme Zumaridi. Lakini ukishadabuliwa na shetani hautamwambia naomba hata nafasi ndogo ya kupumua. Ni mwanzo mwisho, any time ni kilio. Ukienda kuzimu jehanamu hautamwambia Mungu naomba nipumzike. Kwanza utamuona wala sauti yako hutaisikia, maana umetupwa, umetupwa. Hata ungeliaje hautasikilizwa, maana ulifundishwa duniani. Hata utaliaje hauwezi ukapumua, wala hautaona sura ya mtakatifu natembea kwenye lango la jehanamu pale inazungukia. Hautaona hata mmoja. Hautaona hata mmoja kuzimu anazungukia pale maeneo kama vile naomba uniambie, hautaona. Hata mimi ni mtume mtu, nenda kamchungulia utamuona. Lakini upande wa Mungu tunasukumana juu ya kazi ya Mungu. Upande wa Mungu tunafanya mambo yasiyopendeza Mungu. Wewe subiri, endelea kuyafanya. Usipokuwa na uchungu na huyu Mungu unayemuona kwa macho yako, unashuhudia matukio ambayo tangu umezaliwa, tangu umekuwa duniani, tangu umejitambua, tangu umeingia madhehebu, haujawahi kukutana Mungu kama huyu, lakini leo unamchezea chezea kama mavi na karama yake. Hujawahi kukutana na Mungu kama huyu, na unamruhusu wewe shetani akuvamie kwa sababu hujasimama. Unajikuta kazi ya Mungu unajikinai kuifanya. Iwe ni mzee wa kanisa, iwe ni mwanaofisi, iwe ni mitume, kona zote, utokolo kote, yani kote, hakuna pale pema. Kwa sababu tunatembea tumevamiwa. Unatembea umeshakamatwa, hauna hata kiu ya neno, maana kiu imetolewa na shetani. Huna hofu ya Mungu, hofu imetolewa. Hata kama ungeona makubwa kiasi gani, utakuwa na hofu siku moja, ya pili imeisha. Chungeni sana roho zenu. Chunga sana roho yako usije ukaiangamiza mwanadamu, nakwambia. Sekta zote zina madoa. Ngoja ukienda motoni utaona kama ni mzigo au ni amani. Chezea tu karama ya Mungu. Tumika unavyotaka, yaani unavyotaka wewe, fanya. Mungu tumchezee, tumgeuze geuze, tumtukane tukane, tufanye hivi, tufanye tunavyotaka. Ipo siku atakuchoma anavyotaka. Tunamtumikia unavyotaka na yeye atakuchoma anavyotaka. Hautaweza kumwambia nini, maana wewe ulimtumikia unavyotaka. Haya yote ni maroho mmeyakubalia wenyewe yanawaingia. Tunataka kuwa kama shetani na wafuasi wake. Shetani alitengeneza uasi mbinguni, na mpaka sasa shetani anaendelea kutengeneza uasi duniani. Kama aliutengeneza uasi mbinguni, malaika wakamwasi Mungu, malaika wakamkimbia Mungu aliyewaumba, aliyewafanya wakawepo chini ya jua. Malaika wakamuacha Mungu, wakaambatana na shetani, na ni roho za Mungu. Ndivyo ilivyo roho shetani anaendeleza kampeni, Angalia, anaendeleza kampeni kwenye imani ya Mungu wa kweli. Hawezi shetani kwenda kufanya kampeni huko Roma au Sabato wapi? Kuna Mungu kule. Atafanya kampeni pale ambako Mungu yupo, kama alivyofanya kampeni katika ufalme wa Mungu, ndivyo atakavyoendeleza kampeni hapa kwa Mungu wa kweli. Hawezi kwenda kufanya kampeni ambapo hakuna kweli, maana kule yupo yeye katulia. Kama ni kampeni alishaifanya, kaanzisha imani hiyo ikateka watu. Kampeni anaifanya sehemu ambapo kuna Mungu wa kweli, anaingia anaanza kufanya. Kusudi akushikilie. Apewe sifa mfalme Israeli. Unaruhusu roho zinakuvaa, unatumika na roho nyingine, utageuzwa daraja na Mungu bila kupenda. Nakwambia utageuzwa daraja, utatumiwa, mwisho wa siku nenda kulia, wakati duniani ulijifanya mtumishi. Zote ni roho ambazo tunaishi nazo, zimo ndani yetu. Nimekwambia ukiona na kiu ya maombi haipo, umevamiwa. Ukiona kiu ya kutafakari hauna, wewe huwa hauko salama, hauko salama. Ukiona kiu ya kumtumikia Mungu na kuna sukumwa, sio kutumika kwa hiari. Nenda kazini kwa hiari yangu mwenyewe, mpaka waanze kuitwa hizo kimbia kimbia. Wewe uko kwenye 18 za shetani, upo kwenye 18, na ndio maana roho yako inaona kama nachoka kufanya kazi ya Mungu, nachoka, nachoka, choka leo, kesho utachokea motoni. 18 za shetani, wewe umo hapale. Nimejikinai Mungu, huwezi kujikinai kile Mungu ndani yako yumo. Kama Mungu yumo ndani yako, anawezaje Mungu akajikinai ndani yako? Kama hakuna roho ya kuzimu ambayo imekaa ndani yako, imetulia, imeweka na kichani, imeweka makaa. Wewe teketezeni roho zenu. Wale watakaoyasikiliza haya ndio watakayeambatana na baba yao mfalme katika ufalme wa Mungu. Wale wasioyasikiliza haya wakabaki ngumbao, wametulia, wamekaa, hawatikisiki, hao ndio watakuwa na baba yao shetani, Ibilisi. Usipoyasikiliza haya ukajitambua mimi niko upande gani, ukakaa chini ukajitafakari, kweli mimi niko kwenye 18, maombi siwezi, kaloni siwezi, nini siwezi, kutumika nimechoka, ni kweli nimekaa, kweli nimetekwa, kweli nimo 18 za shetani, nimo, si nimo mimi. Kwa sababu uko mzima unatembea, una afya zako, una habari na Mungu. Ngoja unyamaze. Ngoja unyamaze tu, kimya, kimya. Hiyo kimya hiyo. Hiyo kimya hiyo utakwenda unaenda kufukia kwenye kilio cha milele. Ukiambiwa kwamba omba, uwe na uchungu, huyu ni Mungu wa kweli. Ukiona mtu anamchukia mtu kainuliwa, mtu ameinuliwa, Mungu amemuinua mtu kampa karama ya unabii, eza ya kushukiwa na roho, halafu wewe ukamuinukia ukaacha na kumsalimia. Hivi wewe una roho ya Mungu wewe? Ndani yako na Mungu au una shetani mzima mzima ndani yako wewe? Alafu tuletee maono, una maono gani unatuletea? Mtu ameinuliwa na Mungu. Mungu ameinua mtu karama, kamwekea, kamjazia karama. Wewe unakwenda kuweka bifu na aliyeinuliwa. Ina maana unaweka bifu na mimi niliyemuinua. Ni roho ya Mungu hiyo. Anakusalimia uitikii. Tuliona wengi wameinuliwa hapa. Tuliona wengi. Wewe una Mungu wewe kweli? Ipo siku tawaanika hapa afu nawafukuza mbele ya kanisa. Sababu si nimeongea, yakiendelea tawanyanyua na waweka hapa, afu natoa. Sitaki kuchapa kwenye kanisa langu. Labda nikatafute kanisa la kuabudu litakalo kufikisha katika ufalme. Kafikishe, kikamtafute Ingia Isaya humo. Hiyo ni gharama. Gharama ya Mungu hiyo. Angalia Mariamu jinsi leo anavyoingiliwa na Mikaeli. Hiyo ni gharama. Hiyo ni gharama. Halafu wewe uje uvunje. Uvunje tu tukuangalie. Uvunje gharama ya Mungu uivunje. Hapo nikuchekee, nikukufukuza kwenye kanisa hili mchana peupe. Tena Jumapili. Siangalii kama mamako yuko kanisani humu, siangalii kama babako yuko kanisani, siangalii. Maana unaua roho ya Mungu. Na kutoa uwe chakula cha baharini. Ninakufungia na jiwe shingoni, hapo na kutupa baharini na kutapika. Toka ibilisi mkubwa wewe. Hiyo ni gharama. Ukimwona mtu anashukiwa na roho, tena hiyo roho yenyewe inafundisha. Hapo ameshuka Mikaeli Gabrieli mwenyewe ambaye ameshapata kibali kwa mfalme Zumaridi. Halafu wewe unakwenda unamnyanyukia aliyeshukiwa. Anakuja yule roho ndani ya yule aliyeshukiwa, anakuambia jambo unamchukia. Hivi ni upumbavu, ni upuuzi huu. Tafuta basi Mikaeli mwingine kama duniani hapa ukamuone kama yupo. Au kamtafuta Isaya dunia nzima kama yupo, kashuka ndani ya mwili wa mtu. Leo uje umvunje Mama Mariamu, ile roho yake kushuka ndani yake jikinai. Mungu atakuangaliaje wewe? Utaingia mbingu wewe? Nani aliingia mbinguni aliyeigusa roho? Nyinyi hamjui dhambi nyinyi. Hamjui dhambi, ogopa kitu roho wewe ambayo imekubalika mbele za Mungu. Tena imeandikwa. Imeandikwa. Mtu yoyote akikufuru roho, mbingu kwake hawezi kuingia. Nafikiri mnadanganya. Ngoja mfe. Ndio mtakuja kujua kwamba kumbe kosa langu lilikuwa ni dogo. Huku duniani na kama ni jambo dogo sana. Kuwa mnawabeba watu ambao Mungu amewainua, mnaanza kuwabeba. Mna roho za kuzimu, sio roho za Mungu hizo. Mungu ametusaidia, ametuletea Mikaeli hapa. Katusaidia. Kwa sisi msaada watumishi wa Mungu. Katusaidia. Halafu wewe anakuambia fanya hivi, unamuinukia, unamchukia mpaka na mwenye mwili, unamkosesha na mpaka analia. Upumbavu gani huo? Nimeyasemea hapa katikati ya kanisa. Nakuja niyasemea hapa na kuwainua walengwa hapa na kuwatoa katika imani hii. Nadhani mnanijua vizuri. Nitakutoa katika imani hii. Nitakwambia nenda duniani ukae kahaba, nenda duniani ukafanye ufuska wote, afu jehanamu ikusubiri na kuzimu ikusubirie. Ndicho mnachokitaka. Kwa Mungu sasa, Jumapili tumefundishana hapa kwamba zitashuka roho saba, zitateremka, zitakuwa mbele aliyekalia kiti cha enzi kumsafishia. Sasa Mungu anashusha, tunaziba kibali. Sasa roho imekubalika, imepewa kibali, inashuka ndani ya mwili, inafanya mpaka kazi, inaongoza jeshi kama jinsi mbingu inavyoongoza. Afu malaika Mikaeli, malaika mkuu mbinguni Mikaeli. Unajiweka katika wakati gani wewe unayeshukiwa? Wewe unayemwinukia anayeshukiwa na hiyo maroho. Unajiweka katika wakati gani? Nyie zoeeni Mungu. Zoeeni Mungu. Yaani zoeeni Mungu. Unajua Mungu ana ghadhabu gani juu yako wewe unayefuatilia. Hasa yule ajikinaye kutumika kwa sababu anakosa amani. Kwamba akiwemo roho akifanya tukio, akija kurudi pana hewa inabadilika. Hewa inabadilika, anakosa amani, anaanza kulialia ovyo, anakosa raha. Ina maana atafunga roho yako isishukiwe tena kwa sababu yako wewe. Yaani kazi ya Mungu isifanyike kwa sababu ya wewe. Nimetangaza hapa leo Jumatano. Sasa lirudiwe tena hilo tukio. Wazazi mko hapa, mtashuhudia Mungu hapa. Sijawahi kufanya tukio hapa madhabahuni. Nitalifanya tukio na kutapika na kumsindikizia na mate.
Mkatafute Mungu wenu sasa, mkayafanye ndio mnayoyataka, mkayafanye kama kule, mkauze miili yenu, mkafanye mnavyofanya, ili msubiriwe, mpigwe chapo kichapo cha milele. Mungu anapomuinua mwanadamu anakuwa amekula gharama. Hiyo ni gharama. Muone Isaya anavyokuwa anaongea na wanaofisi ndani ya huyu mtumishi wa Mungu. Wewe leo uje umsakame sasa Mama Mariamu, umsakame, umsakame, umsahau. Wewe tuwengi wameinuliwa. Sina na nani nani. Sina nani. Leo ajikinai kwa ajili yako wewe. Wewe, hebu niambie. Kwa hiyo sasa wakose watu mafundisho kwa sababu yako wewe. Sasa fanyeni. Sitaangalia mtabaki wangapi, sitaangalia mimi na kufyagia. Nimesema nimechoka. Nimechoka, nimechoka, toka. Toka. Wewe kama nikuache ukae hapa mbingu hautaingia. Maana umeziaki roho, hautaurithi ufalme. Toka mbele ya kanisa hili na wengine wajifunze kupitia wewe. Yaani mtu, yaani karama imfanye tena akose amani. Kwanza mngewapenda watu vizuri. Maana na ukienda kumshika Mikaeli pale hujachukua ulinzi wewe. Ukimshika Mikaeli ameshuka amejaa ndani ya mwili, amejaa kabisa. Mikaeli malaika wa vita. Ukienda ukamshika mkono hapo, hujapokea kitu hapo. Si umepokea ulinzi? Alafu leo wewe unaunda vita na huyo. Haya, siku ukivamiwa na shetani, Mikaeli anyamaze kimya kwako. Kama hujafa unakunywa mavi. Kama hujafa paka na mavi yanatoka, umebana na shetani. Mungu ananyamaza kimya. Mikaeli ananyamaza kimya. Zumaridi ananyamaza kimya. Maana makerubi wake, wa majemedari wake nao watume kufanya kazi ya kuwazungukia usiku, mnawananga. Unavamiwa, Mungu ananyamaza kimya na jeshi lake la vita. Ananyamaza kimya, sinalidharau jeshi la vita. Ananyamaza kimya paka unanyongwa, paka unakunya. Nakuta umekufa. Kama chezea Zumaridi. Mimi napokuwa na gharama kuanzia mwili mpaka roho, zote hizo ni gharama. Nazitoa kwa sababu ya kumpenda mtu. Nazitoa kwa sababu ya karama. Kwamba huyu atumike, kazi ya Mungu iende mbele. Maana Mungu wetu hatumuoni. Mungu anakaa ndani ya wanadamu, anajifinyanga ndani ya wanadamu, anawapa wanadamu karama amtumikie. Asiye mwanadamu unapokuwa mkosesha amani, Mungu akae wapi? Mungu akae wapi? Hiyo sio roho za kuzimu hizo. Ndio mnatembea nazo, mnaamka nazo, mnalala nazo. Bwana, nibaki na watu 10 hapa au 20 ambao wamesimama hivi mbele za Mungu. Bado Mungu wao anaonyesha mambo makubwa. Anawafunulia vitu vikubwa vya ajabu, anawaonyesha. Bado tena wao mnaenda mnampigana wenyewe kwa wenyewe, mnagongana wenyewe kwa wenyewe, mnazamishana wenyewe kwa wenyewe, mnauana karama. Mtu anayemuonea wivu mtu, ina maana yule ana roho ya masilahi. Hiyo ni roho ya masilahi. Kwa kama huyu akiinuliwa kanisa likishamuona amepaa, labda anaweza akafanikiwa. Hizo ni roho za masilahi. Toeni roho za masilahi. Hii ukishakaa vizuri na Mungu, Mungu anakuinua. Nyinyi teketezeni roho zenu tu. Mtakuja kuangamia. Unajua mtu akiwa hapo hawezi kujua Zumaridi umuhimu wake. Ngoja ufe. Ndio utakuja kuutambua umuhimu wa Zumaridi. Ngoja ukate moto. Hakuna mwanadamu ataishi milele hapa. Hakuna. Na ndio maana tunawatengenezea mpaka maisha yajayo. Na ndio maana tunahubiri mpaka tunagusa kwa maisha ya baadaye katika ufalme. Kwa sababu huko ndiko unakokwenda wewe. Sasa cheza leo, kesho ulie milele. Tukana karama za watu, kesho ulie milele. Maana aliyempa karama ni Mungu Baba. Kwa hiyo unapanga vita na Mungu Baba wewe. Ukimsota mtu kidole ambaye ana karama anafanya kazi vizuri, alafu na wewe unapanga vita na aliyemuinua.
Maana hajajiinua bali ameinuliwa. Hajajipandisha bali amepandishwa. Hakuna mtu anaweza kujipandisha. Bali amepandishwa. Sasa aliyempandisha ndiye anapanga naye vita. Unapomchoza, unapomdhihaki yule akipita unamsema aliyemuinua. Hasa je, utakuwa salama? Unapanga vita na Mungu Baba, Mungu Mwana, utakuwa salama? Kwa nini unapenda kujipeka jehanamu mwenyewe? Alafu hapo naye ndio nabii, unatoa maono. Nimeona hiki kimono, unaona nini? Unaona maono, unatoa maono alafu na una tabia kama hii hapo. Msipobadilika, msipoomba kwa uchungu na kuzitoa hizo roho ndani zenu, nakwambia mtaishia kulia. Shetani atafaulu kampeni yake ya kuwabeba. Atafaulu, atawakusanya, atawabeba, na mtaenda kumtumikia kuzimu na mtaenda kulia naye jehanamu msipobadilika, msipogeuka. Omba kwa uchungu. Kama unataka Mungu akuinue nawe kazana. Kwani Mungu akikazana mtu anashindwa kuinuliwa? Wewe ndani yako umejaza maujinga yamekaa humu, madunia yamekaa, mawazo yake yamekaa. Hata kama kilichoko ndani yako kinazimia. Hata kama Mungu amekuwekea karama kubwa kama jumba, hata kama mlima kibita fifia, itaisha ile karama, kwa sababu mawazo yako sio mawazo ya Mungu. Ufahamu wako sio ufahamu wa Mungu. Tayari umeshakwenda kinyume na Mungu. Kwa lazima yake kilichoko ndani yako kitaporomoka. Mnaiangalia sana dunia hii. Hii dunia na hii dunia ina uzuri gani hii dunia hii? Ina uzuri gani hii dunia hii mnayoikimbilia? Ufahamu umekalia, una uzuri gani hii dunia? Sisi wenyewe tulitoka dunia tukiwa bado wadogo tu, lakini tuliikinai. Ina uzuri gani hii dunia hii? Watu kila leo wanakuja wanalia hapa, ina uzuri gani dunia? Watu wanaangamia, ina uzuri gani hii dunia? Watu wanateketea dunia, ina uzuri gani? Watu wanakufa wamekaa, ina uzuri gani dunia? Mtu anakufa na mke amelala na mke usiku, asubuhi hayupo, ina uzuri gani hii dunia? Imejaa mateso. Mtu umekaa unajikuta umeshahamia kuzimu, huko wanazika. Ina uzuri gani dunia ambayo imekaa? Nimefahamu. Ina uzuri leo upo, kesho umechukuliwa. Ina uzuri gani? Tumika katika roho. Kila mtu amheshimu mwenzake katika roho. Sio mtu anapanda wewe unachukia. Hiyo roho ndani yako ni ya kuzimu, ni shetani huyo ndo anayefanya hizo ibada. Unamkosesha mtu amani, yaani mtu aishi kwa kuogopa, kwa kutetemeka kwa sababu ya wewe. Yaani anashindwa kumtumikia Mungu kwa uhuru. Mpaka anajikuta mtu yule anaingia hatiani kwa sababu yako wewe. Nyie mchezeni Mungu. Nadhani mnamjua vizuri Mungu wa Zubeida. Kama ni mbinguni umeingia, kama ni utakaso umeenda, kama ni jehanamu umekwenda, kama ni kuzimu umekwenda, utajikwepea wapi sasa? Utakwepa wapi? Kama ni ufalme wa Mungu mnaujua vizuri. Kama ni kuzimu mmeenda mnapajua vizuri. Kama ni misukule mmewaona kwa macho yenu vizuri. Kama ni Mungu kwa umbo la simba mmemshuhudia. Kama ni mitambo ya Mungu mmeishuhudia. Mmeshuhudia jehanamu, mmeshuhudia sehemu ya kusifu na kuabudu, mmeshuhudia. Na hizo ndio pingu zenu, pingu zenu, maana mmeyaona maajabu ya Mungu, mmeyashuhudia, umeyaona kwa macho yako matendo ya Mungu umeyaona. Hiyo ndiyo pingu utatembea nayo hapa duniani, itakugaragaza Gani, na mwisho wa siku itakuteremsha sehemu husika, maana hakuna usichokijua kwa Mungu wa Zumaridi. Hiyo ninajifyatua akili kumruhusu shetani akae ndani yako afanye majanga, ila unamjua vizuri kwamba Zumaridi ni nani, unamjua vizuri tena vyema, unamjua vyema. Shetani mmemruhusu amekaa kwenye akili zenu, amezikalia na karama. Shetani amekaa, kitu cha thamani cha Mungu kimefichwa. Ndio maana huna hata kiu ya kutumika, huna hata kiu ya kukaa rohoni, huna hata kiu ya maombi, huna hata kiu ya kusikia neno, maana umefunikwa. Huna. Yaani upo tu kama boya hivi, mimi ni mtumishi boya, lakini umeshakamatwa. Kiu ya maombi sina, kiu ya kukaa rohoni sina, kiu ya kutafakari sina, kiu ya kutumika sina. Umejaa ndani yako roho za kujikinai. Jikinai leo, kesho utajikinai kwenye moto, unatokota hivi, na hakuna kuja kukutamna kwenye moto, hakuna mtu kuja kukunyofoa wewe. Ichezee leo yako, ni leo yako, matokeo yake ni kesho. Ukichezea leo yako, ukaigaragaza leo yako, matokeo ya leo yako ni kesho yako. Ukiweka leo yako vizuri, ukamsikiliza mtumishi wa Mungu, ukaenda sambamba naye na yeye anafundisha, kesho yako utaiona ni njema. Lakini leo igaragaze tu, una karama, igaragaze karama yako vizuri, garagaza, garagaza, fanya ambayo unataka tu, wewe uliozuia wewe afanye, fanya tu unachokitaka fanya, maana bado upo kwenye mwili, fanya. Lakini ukawa ukijua kwamba unaiharibu kesho, na kesho ndio maisha ya milele, na kesho hakuna maisha mengine tena. Ukishatoka kwenye mwili hayapo, utakuwa umeiharibu kesho yako. Matokeo ya leo ni kesho. Unapanda mbegu leo, unavuna kesho. Ukipanda vibaya, unavuna kesho mabaya ya milele. Ukipanda mema, utavuna mema ya milele, furaha ya milele. Ukipanda mabaya, ukapanda mabovu, na ulikuwa unafundishwa na ulikuwa unaelekezwa, unafundishwa, unaelekezwa kwa kina, ukaweka kiburi, ukamruhusu shetani akagaragaza karama yako, akagaragaza unabii wako, akagaragaza utume wako, akagaragaza ualimu wako, uinjilisti wako, akagaragaza, ukamruhusu na akamwambia kesho yako ni kilio cha milele, maana majibu ya kesho yanapatikana leo. Ukichezea leo umeiua kesho. Ukifurahisha leo, kesho yako ni mwanga wa milele, kuanzia duniani mwanga mpaka katika ufalme. Chezeni leo, majibu kesho mtayapata mema tu, mtavuna ambayo mmepanda. Huyu ni Mungu. Tunayaona mengi ambayo duniani hayapo. Ndio hata wale waliokimbia kwa Dar es Salaam, hakuna mtu anayeingia kanisani kusali. Si niliwauliza, hayupo aliyewahi kwenda kusali kanisa lolote, maana anajua Zumaridi ni Mungu. Na ndio maana niliposikia baba amekuja da, walijikusanya kwa sababu anajua Zumaridi ni Mungu. Na baba walijikusanya kutoka sehemu za mbali, magari matatu, magari manne, mpaka wakanifikia. Wanatambua kabisa Zumaridi ni Mungu. Haingia kuomba, piga maombi, mwambia wote hapa mmevamiwa, si wana ofisi wote, si wana ofisi, si wazee wa kanisa, si manabii, si mitume, wote kwenye target. Kwa Mungu anapotoa fursa ya kuomba, mbingu inafunguliwa, mbingu inakuwa wazi, inaangalia ni nani anajipigania, nani anaomba kwa uhalisia, usimwachie, sije akaangamia milele. Nani anayeomba kwa uhalisia? Mbingu zinaanza kukuangalia, zinachukua hatua ya kuanza kumwangalia mwanadamu anaombaje, anafanya mchezo? Je, ana roho ya mazoea? Anafanya mchezo au anaomba? Anaomba au anacheza kwenye hekalu langu mimi Mungu? Usipoomba katika Ambaye ni shetani. Itapita na wewe kama ilivyopita na wengine. Ilipita na Mama Vai, itapita na wewe. Hauna nguvu au uwezo wowote wa kuweza kumshinda shetani kama huna nguvu ya Mungu. Huna nguvu ya Mungu, je, waweza kumzidi shetani? Huna nguvu ya Mungu, naweza kumpinga shetani? Wewe amekuvamia, utampinga shetani na nguvu ya Mungu? Mtafute Mungu kwa bidii. Hayo malolo yanayotembea ndani ya malolo ya malolo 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 yatawasababisha mlie milele. Malolo ya kudharau watumishi wa Mungu, ya kudharauliana, yatawasababisha mlie milele. Sijawahi kuona mimi watu wa mjengoni pale kwamba sijawahi kupata hata kesi yao hata moja, na wako wengi zaidi yetu hapa sisi. Wana upendo mkubwa tena wa amani. Wana amani, wanapendana sana tena kwa kiwango kikubwa cha juu, upendo walionao. Sisi huku tuna malumbano. Tuna malumbano, hatuthaminiani, tukiinuliwa tunagongana, tunashushana. Hapa wakati huo wanataka uunganishwe kule sasa. Wewe eti wewe mke wako hapa. Rekebika kwanza. Hujarekebika hakuna utakachokipata. Ndio nakwambia hivyo. Rekebika. Hata uliyepewa huko, rekebika. Pambana na shetani. Hiyo ni ruru ya Mungu hiyo. Haiendi ovyo ovyo. Wewe mtu unampita mtu hata hutaki kumsalimia na ana karama. Hapo unataka ukaunganisha na wale kule. Yaani ukaunganisha na utukufu wa Mungu. Alafu una maisha kama haya hapa. Kwa hiyo ukazimisha karama zao kule. Ukazimisha sasa wewe uende na giza lako kwenda kwa wapi? Giza. Lazima tuendane nao. Kama wana upendo na sisi tuwe na upendo. Wana umoja na wewe utakiwi kuwa na matengano. Kuwa na umoja na kuthamini ambacho Mungu amekupa. Wale ni watu, ndio maana wanaona wanawake. Ni mtu kama wewe. Kama wewe. Kwa nini anamtii Mungu? Kwa nini yeye wanapendana wao kwa wao? Sisi mpaka tunatapeliana. Na tunasema kama sisi ni watumishi wa Mungu na mtapeli mtumishi mwenzako. Na unasema kama mimi ni mtumishi wa Mungu wa Zumaridi. Lakini geuka kumtapeli, geuka kumtapeli mzo, geuka kumtapeli, geuka kumtapeli. Hii ndio roho ya Mungu hiyo. Mtu anakusaidia kwa heri, kwa amani, unamtapeli. Alafu unasema kama wewe kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu. Tunasengenyana. Tunaitana mjini huko kwenda kulaluana barabarani, na mlalua mtumishi wenzako mpaka watu wanajikusanya wote wa kwa Zumaridi. Mnasali kwa Zumaridi na watu wanawazunguka wanaanza kushangaa. Umemwinukia wa kwa Zumaridi mwenzako, umemnyanyukia tena kwa kumlalua mpaka analia mbele za watu mjini kati. Alafu nasema kama wewe nyinyi mbingu mnaiona mbingu yako. Ukija kwa Zumaridi unajifanya mpole, mtaratibu, unajifanya una hofu ya Mungu. Ukitoka kule unakuwa koboko, unakuwa koboko, swila. Unalalua mtumishi mwenzako. Yote ni maroho machafu ambayo yamo ndani yenu. Yamo, mnatembea nayo, mnakula nayo, mnaishi kwa neema ya mfalme tu wa Zumaridi. Hata ulinzi mnaopewa ni kwa neema ya baba yenu kiongozi. Hiyo sio kwamba mnamfurahisha Mungu. Ni neema tu ya mfalme Zumaridi naomba ukae. Ni neema tu. Upate ajali, upate nini, upate nini, ni neema ya baba yako. Msafi. Kwa unayofanya ulistahili adhabu. Mtoto wa Zumaridi mnaenda kurumbana katikati ya mji wa Mwanza. Mnaenda kurumbana na wote ni wa kwa Zumaridi, mpaka mwenzako unamuliza machozi analia. Mpaka anakula kiapo mbele za watu wanawazunguka hivi.
Kama wewe alafu unakuja hapo tu na sadaka fungu la 10, alafu unataka Mungu akubariki. Wakati sisi ndio tungependana, tukawa kitu kimoja, tukamwaibisha shetani. Kwa ni moto watu ni kukimbia kimbia, maana hawajawahi kukutana Mungu wa namna hii. Lakini wewe umeshazoea karama yako ni vuruga vuruga. Wewe vuruga tu karama ya Mungu, wewe vuruga. Aliyeiweka usifikie na furahia kuivuruga vuruga, adhabu yake inakungoja. Unapoambiwa kwamba omba, kaa rohoni, vuta taswira, piga piga shetani, piga adui, vunja. Huyo huyo mzimu ukimpapasa papasa, huyo huyo ndiye atakaye kupeleka katika ziwa la moto, huyo huyo, maana ndani yake ni shetani amekaa. Huyo huyo mzimu ukimpapasa papasa ndiye atakaye kufikisha kuzimu. Anakuongoza, maana unakuwa una nguvu ya kwenda kumzuia. Atakuongoza mpaka jehanamu kiti, atakuongoza mpaka kuzimu kiti. Huyo huyo shetani, huyo huyo mzimu ambaye wewe unaambia kumpiga, unampapasa papasa, atakufikisha sehemu mbaya ambayo utaumia milele. Huyo huyo mzimu ndio anayefunika karama yako. Huyo huyo shetani ndio anayefunika karama, na karama ndiyo inazaa ufalme wa Mungu. Karama ndiyo inazaa ufalme wa Mungu na malipo ya Mungu. Karama ukiichezea, hiyo ndio inazaa jehanamu na kuzimu. Wewe kama unielewi, shauri yako. Penda sasa, wewe penda kuzimu. Ukiambiwa amka omba, omba. Tena uwe na uchungu. Hizo roho ambazo tumezitaja hapa mnazo. Na kila mtu anajua mimi ya kwangu ni hii, mimi ya kwangu ni hii, mimi ya kwangu ni mimi. Ndio nachukia watumishi ambao umeniinua ni mimi. Mimi ndio maombi sinaga, huwa siwezi kuamka kuomba, ni mimi. Mimi ndio nimejikinai kutumika, ni mimi. Kumbe nimevamiwa, ndio. Piga. Omba kiroho. Zama kwenye roho, omba. Piga. Unaomba wakati wa shida tu. Shida ile kisha unaacha na maombi. Unaacha na maombi, unaweka huko. Lakini ukiwa umebanwa unakazana kweli kuomba. Maana umebanwa, umetaitika kwenye 18. Umepata tu uhuru wako, tayari unatupa na maombi. Maana umeshapata uhuru. Lakini kipindi kwenye 18 unaomba na mpaka na mbingu unaigusa. Baba nirehemu, nilizini Baba, Baba nitakase, Baba nioshe, Baba nirehemu, Baba nirudishe kwenye kundi Baba, Baba nitakase Baba, Baba nifanye hivi, Baba nifanye hivi. Haya, Mungu anakusikia. Anakuambia nimekusamehe. Unatupa na maombi. Imeshajibiwa. Unabweteka. Lazima atakuvaa, atakufanyia na tukio lingine, utatupwa sasa. Yaani unamtupa toka. Wakati wa shida unalia sasa, Baba ni Mungu Baba, Baba ni Mungu kabisa Baba, Baba ni rehemu Baba, Baba nitakase Baba, Baba nifanye hivi, Baba nitende hiki, Baba ni rehemu, Baba ni Mungu. Baba, unataja dhambi zako zote mpaka mbingu unaigusa. Mpaka mbingu unaigusa, inatoa msamaha. Kwa sababu umeomba kwa nguvu zote. Inatoa msamaha, huna tena mpango wa kuendelea kuombea karama yako. Wala nimeshasamehewa. Unaendelea shughuli zako, una mpango tena maombi. Shetani aliyekutoa, aliyekufanya ufanye tukio, atakuja tena ndani yako, ataingia, atafanya tukio lingine kubwa. Atakukosanisha tu. Si umepoa, ataingia kidogo kidogo ndani yako, anaingia kidogo na unafanya kitu ambacho hata mwenye kutegemea kukifanya, anakifanya ndani yako. Unaomba kwa msimu. Unashindwa kujipangia muda wa maombi, unaomba kwa msimu.
Unapoingia kuomba saa hii, omba katika roho na kweli. Silete mchezo na shetani mimi. Msichezee maisha yenu ya kesho. Mimi nawaambia, ukicheza na Mungu leo, umeyachezea maisha yako ya kesho. Umeyachezea. Mimi nakwambia. Na hautapata amani. Utaenda kupata kilio cha milele. Na haya nayoongea hapa, na wengine tayari yameshawapata. Wanalia na waliyasikia ninayaongea mbele yao. Sasa na zamu yako itakuja, unashangaa tunaanguka mti. Wapi? Na taifa yote huyu mtu? Kuna mtu anaonyesha maono? Hamna. Chomoka mtumishi wa Mungu mbinguni kama angalia huyu. Yupo mbinguni? Haipo. Hatuji msibani. Hatuji kwenye msiba wa mtu ambaye amekwenda kuliwa nyama na shetani. Hatuwezi kwenda kuzika gogo sisi. Hatuziki mnyama. Sisi tunazika mwili wa mtakatifu aliyechukuliwa akaenda kusifu na kuabudu katika ufalme. Ndio tunakwenda kuhusika katika mazishi yake. Hatuwezi kwenda kuzika shetani atuzomea kuzimu, anatushangilia, anatuzomea. Mtu amebeba, tunakwenda kuzika mbwa. Hatuwezi kwenda, kwangu ni never. Siwezi kwenda kumfanya shetani ashangilie. Wewe cheza na Mungu tu. Cheza na Mungu tu. Cheza na Mungu tu. Chezea karama yake, cheza tu na Mungu. Kashangaa Mungu anakaa pembeni. Ti. Hivi uko mzima mzima. Maana tunatembea tunawindwa na shetani, tunatembea lala shetani anatumulika, tunaamka shetani anatumulika, tunamulikwa na shetani na tunatafutwa kwa kiwango kikubwa sana watu wa hapa na shetani. Sasa wewe cheza, utashangaa na kupatia, unashangaa tayari sina taarifa na msiba wako. Nenda kaangalia mbinguni kwenye lango kule kama kapokea mtu, hajapokea mtu. Kwa hiyo matamu yangu sitoki. Hata sasa kwa kweli, hata kama ikawa sasa hapa miaka 10 20, sitaki. Siungamanishwi na kuzimu. Jipiganie, omba, vunja hizo roho, uwe na kiu, uwe na uchungu, kaa rohoni, fanya maombi kiufasaha zaidi. Omba kwa roho na uwe na uchungu kwamba ipo siku na mimi nitauvua mwili. Nikicheza leo, kesho utalia milele. Nikicheza leo nikampapasa shetani, kesho atanivuta, nitaenda kuishi kwake milele. Hivyo napaswa napoingia kuomba nisifanye mchezo, niombe katika roho na kweli. Omba kabisa, silete mchezo. Fanya maombi ya kina, fanya maombi. Tuliza akili yako, tuliza ufahamu wako, ingia kuomba Mungu. Bila kuomba Mungu, wewe mwanadamu umeisha kabisa. Hauwezi kamwe wewe kumuona Mungu. Niite, nitakuitikia. Nitakuonyesha makubwa mpaka uniite, ili mimi nikufunulie kwamba wewe umewekwa wapi. Hayo unayoyawaza sio yangu mimi Mungu. Umewekwa wapi wewe? Tayari shetani ameshakutoa, na ndio maana amekuwekea mawazo yake, maana ameshakutoa. Na ndio maana shetani ameweka mawazo yake kwako, ndiyo yanayozunguka. Amekuwekea ibada zake. Yaani ufikiri kabisa habari ya Mungu. Tayari ameshakuhamisha. Amekuweka wapi? Ili akutoe Mungu kupitia maombi na kiu yako hapa, ili akukomboe, ili akusaidie. Amekuweka wapi? Mbona zinaingia ibada nyingi, zinaingia zinatoka, zinaingia zinatoka. Je, wewe uko salama kiroho au wewe ni mateka tayari? Uko salama au wewe ni mateka? Mambo ya kimwili ndiyo yametamalaki kwenye ufahamu wako. Yametamalaki mwanzo mwisho, yametawala. Wewe umetekwa. Hapa duniani sisi tunapita tu. Makao yetu sisi yako kule juu mbinguni. Sasa akili yako yote kilemaa ikawa inawaza tu vya dunia. Wewe unakuwa usalama katika ulimwengu wa roho.
Unakuwa tayari matekwa, umeshatekwa. Omba katika roho. Tuna wiki si nne tu za kuomba, si tatu, ambazo tunaingia kuomba maombi ya kuvunja mizimu hapa. Sasa usipokuwa na kiu, Mungu atasema nimenawa. Nilitoa fursa ya kuomba, watu mliomba ovyo ovyo. Ananawa au na sadaka zenu anazikataa. Unamchezea Mungu. Anazikataa sadaka zenu, sadaka chafu sipokee. Omba dhamiria. Dhamiria kuomba. Tuliza ufahamu wako mbele za mfalme Zumaridi unapoingia katika anga la maombi. Unapoingia kwenye maombi, Mungu Baba anashuka, anasikiza maombi yako. Mbingu inafunguka, inakuangalia wewe. Watu watengeneza karama. Mungu akujaza matukio ya zamani. Lakini tunakuwa vitu vya dunia vimetusonga, mauzinzi, matamaa, manini, mawizi. Kwa Mungu Baba katika ufalme, na akafanikiwa. Hata hapa ni kwa Mungu Baba anafanikiwa, na wengi tunaoondoka anafanikiwa kwa sababu hatuko serious na kitu ambacho tunacho, na ndio maana anafanikiwa. Anafanikiwa. Anafanikiwa kwa sababu gani? Hatuko serious. Mimi Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ningekuwa siko serious hata mimi angeniteka. Kwa mimi ni nani? Kama kina mfalme Daudi aliwateka, sio kwani watumishi wa Mungu? Hata mimi angeniteka. Kwa sababu niko serious na kazi, aishashindwa. Niko serious na kitu ambacho najua kwamba hapa nikinyamaza kimya naenda wapi? Nikinyamaza kimya leo naenda katika ufalme. Hiyo nalijua. Na ndio maana niko makini sana kwenye kazi ya Bwana. Maana najua niendako, najua nitalala, najua nitanyamaza, najua nitavua mwili na utakuwa mavumbi, najua hilo. Na ndio maana nafanya kazi ya Mungu kama punda, kwa sababu natambua kesho yangu iko wapi. Lakini mwanadamu asiyetambua anavuruga, maana hajui. Ufahamu wako umekalia mambo ya mwili tu, hawezi kujua endako ni wapi. Mwili atakuja, atanyamaza, mwili atauvua. Mtu anayejua kwamba nafanya hivi kwa sababu kwa ajili ya kitu hiki, yani shetani hawezi akamshika. Atamshikaje wakati ana uangalifu mkubwa ndani ya roho yake? Anajua nyenzo za kumbana shetani ashindwe kumshika. Mimi lengo langu ni kwenda mbinguni, kwa lazima utakuwa mwangalifu, utayafuata mafundisho unayopewa na baba yako, kwa sababu lengo lako ni kwenda katika ufalme. Yesu aliwaambia watumishi wake hivi, msifurahi kutoa mapepo, msifurahi kutoa mapepo, furahini roho zenu zikiingia mbinguni. Kumbe unaweza kutoa unabii, unaweza kutoa maono hapa, unaweza kashuhudia ukafanya lolote likafanyika, lakini kama uko salama, ndugu mwenzangu, unaenda kulisi ufalme wa kuzimu. Usifurahi kuombea mtu mapepo yakalipuka yakaongea. Usishangilie kama hey, mimi nimeweza. Usishangilie. Shangilia roho yako ikienda sehemu salama. Msicheze na mbingu, watumishi wa Bwana. Fanya kazi ya Mungu uliyopewa na Mungu kwa uhalisia. Mtu anataka kulipwa, hata kazi ya Mungu anaifanya ovyo ovyo. Ovyo ovyo, hapo anataka malipo. Malipo gani anapata kwa Mungu? Mungu atakulipa wakati unamuumiza. Unapofanya kazi ya Mungu unavyotaka wewe, unamuumiza Mungu au unamfurahisha Mungu? Mungu anaumia au anafurahi? Anayetaka kukulipa ni nani? Je, atakulipa wewe? Hawezi kukulipa. Hawezi kulipa kwa sababu unamuumiza. Unamtumikia kwa kujisikia, kwa kujisikia, kwa kupenda ndio nitumike. Hawezi akakulipa tena, atakutumia hivyo hivyo vibaya hivyo vibaya hivyo.
Lakini mwisho wa siku enda kukuosha moto wa milele, maana umeiumiza roho yake kwa muda mrefu. Mtu anayelipwa ni yule aliye serious na kazi aliyopewa na Mungu. Na mtu ambaye yuko serious na kazi aliyopewa na Mungu ni mtu ambaye anatembea kwa uangalifu na maovu ambayo Mungu hayapendi, anayaacha na kuyakimbia. Huo ndio uangalifu. Anafuata neno, anafuata maelekezo. Baba anasema tuniwe hivi, anafuata. Baba anasema nifanye hivi, anafuata. Sio kwamba baba unamwona yule pale ndio anajifanya mtakatifu, anajifanya mtakatifu. Akitoka mbele ya uso wako baba unafanya maovu, afu unataka Mungu nilipe. Utalipwa moto, maana Mungu anaona kila kitu unachokifanya. Hakuna kitu ambacho mwanadamu utakifanya eti Mungu asikione. Hakuna hata kimoja. Kinaonwa na kinaandikwa na kinawekwa kwenye kumbukumbu. Kwa nini Mungu anaweka kumbukumbu? Anaweka kumbukumbu kwa sababu anajua utakuja ili usibishe. Anajua utakuja kule ili usimbishie. Anakuwekea ratiba zako zote za duniani, anazitunza kumbukumbu, anakungoja. Maana anajua kama ni miaka mingapi utakufa tu. Kwa zinatunzwa kumbukumbu zako ili usimbishie Mungu. Anakuonyesha mambo yako, matendo yako, kinywa chako, kudharau wanaoshukiwa, kudharau manabii, unawekewa. Zinakusubiri zile kumbukumbu wewe ili kukuhukumu kwa haki. Usipoyasikiliza haya mpendwa, roho yako usipokuuma na ukajua jinsi ya kumtandika shetani aliye kutumia mambo hayo, mimi nakwambia Mungu angalia una miaka 10 hapa. Angalia ya miaka 10. Haangalii kama huyu ana miaka 10 si nimhurumie, angalia miaka 10. Angalii. Anachoangalia, anaangalia roho yako, je, iko sambamba na yeye? Je, unasikiliza anayokufundisha? Je, una hofu ya Mungu? Unaogopa mabaya? Haangalii miaka, maana yeye hana miaka. Haangalii siku yeye, maana hana siku. Haangalii miezi, hana miezi. Hana miezi, hana miaka, hana vyote, hana. Yeye ni roho. Roho haina miaka, roho haina siku, roho haina miezi. Hakuna, hana miezi. Ni wewe kama siku 1000 kwako ni kama siku hii. Ni kama siku hii. Mungu amechelewa kuitukuza. Mbona amechelewa na mwaka unaisha tena hajafanya? Hasa miaka mingapi? Mungu ana miaka? Mungu hana miaka. Wewe ndio unahesabu. Maana wewe ni binadamu ndio unahesabu. Lakini yeye hana miaka wala tarehe. Tarehe tunazo sisi wanadamu. Miaka tunazo sisi wanadamu. Siku na miezi tunazo sisi wanadamu. Mungu hana miaka, hana tarehe, hana siku, hana nini, hana vyote, hana. Ndio maana mtu akienda mbinguni siku 7 za huku duniani, ukimuuliza kule umekaa siku ngapi, hawezi kujibu. Kwa sababu kule hakuna siku, hakuna usiku, halali. Halali. Hapa usiku labda ingie kulala halali. Kwa ajili siku ajili, yani mwanga hivi mpaka mwanga tu hivi muda wote ni mwanga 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 mwanga. Kwa hawezi kuelewa. Kwa hiyo Mungu kama huyu tunamchezea mtumishi wa Baba. Fanya kazi ya Mungu. Mtanikosa. Tahamia Dar es Salaam. Kama mnisikii, tahamia da. Nenda kuzaa mitume wengine kule Dar es Salaam, nenda kuzaa manabii, nenda kuzaa wazee wa kanisa, nenda kuzaa wana ofisi. Da. Natulia kule kwanza. Kaa utulie kabisa mbele za mfalme Zumaridi. Kaa utulie kabisa. Tena Arusha kuna watu. Tetea roho yako. Amina, haleluya. Tetea roho yako. Mengine yote ni majaliwa, nakwambia. Yote ni majaliwa. Cha kwanza roho yako. I say, roho ikikosa mbingu, I say, hey. Hata ukijigonga hapo unajisikia unauma, au kuungua moto hapo. Unasikia sasa mbinguni ni zaidi. Ni zaidi. Sasa uikose mbingu Udumbukize kwenye ziwa la moto afu utokote humo milele. Moto unaona hata hivi unatia miaka yako na au kufundishwa. Na Mungu ameileta neno duniani ili wanadamu wote tulioko mahali hapa tupate usalama, tuende katika ufalme. Na ndio maana likaletwa nini? Neno. Neno ndiyo njia, neno ndiyo Mungu. Limeletwa neno kwetu ili tusipotee, ili tusiangamie, ili tusilie maisha yetu yote. Na ndio maana likaletwa nini? Neno. Neno la Jumapili hapa lilikuwa ni kubwa sana. Mungu alifanya maandalizi kabla ya kizazi hiki hakijakuwepo. Akafanya maandalizi ya binadamu atakayemkabidhi agano. Wewe nafikiri jambo dogo hilo mahubiri ya Jumapili. Na bado Mungu Baba akachukua shahidi kwamba wewe ulioko duniani, twende huku uje uone mambo ambayo yatakuja kutokea duniani, twende ukayaangalie. Na usiyafanyie kazi, maana sio yako. Twende ukaone mambo ambayo hayana budi kuwepo duniani. Akachukuliwa shahidi wa kwenda kuangalia kiumbe ambacho kinaandaliwa kuja kuchunga dunia. Hapo uko ndani ya unabii, unatembea ndani ya unabii na unayashuhudia kabisa makubwa ambayo dunia nzima hayapo, unayaona hapa, bado unafanya mambo yasiyopendeza. Twende ukaone mambo ambayo hayana budi kuwako upesi baada ya kweli, baada ya kweli, baada ya hayo, twende ukaone mambo ambayo hayana budi kuja. Akachukuliwa nabii mmoja aende akashuhudie kiumbe kinavyojazwa, kimekalishwa katikati, na kimezungukwa na wazee 24 ambao ni miujiza yake atakayokuja kutembea nayo duniani, na yenyewe iliandaliwa kabla ya Mungu. Alijua kwamba agano la mwisho naenda kulikuja kwa design hii, huyo atakalia utawala, lakini kuna watu ambao watamzunguka kama maajabu ya kufanya dunia imkomboe, mimi Mungu nikomboe. Yote hayo na wamefundisha Jumapili. Wewe uko kwa Mungu kama huyu hapa, lakini bado wewe mwanadamu bado unaona kama vile kawaida tu, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Umtageuka kama watu wa Nuhu walipoangamia. Waliendeleza mambo yao wakati Mungu amekaa ndani ya Nuhu. Waliendeleza ulevi wakati Mungu anaongea nao ndani ya Nuhu. Waliendeleza tabia mbaya, kunywa na kunywa, wakati Mungu yuko anafanya kazi ndani ya Nuhu. Mungu mlango aliufunga wa neema, aliufunga akafungia watu nje. Haijalishi ulikuwa ndani ya kanisa, lakini ulifungiwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ulikuwemo kama pambo, lakini katika Mungu ameshaifunga neema kwako. Hayo mambo ni makubwa sana. Njoo nikuonyeshe. Malaika atakayekanyaga nchi kavu na baharini, njoo nikuonyeshe. Na atakuwa ameshikilia kitabu kidogo. Na hicho kitabu Yohana, hebu nenda kajaribu kichukua, alafu jaribu kukila, uone kitakavyokuwa. Hayo yote Mungu anafunua yatakayokuja. Malaika ameshikilia kitabu kidogo, anaapa. Na hapa hapata kuwa na wakati baada ya haya, baada ya Matendo ya Mitume, hapata kuwa na wakati duniani. Na aliyeshikilia kitabu hicho ndiyo aliyekabidhiwa agano, akaifunga mbingu. Naabudu kwa kiumbe kama huyu hapa. Akaifunga mbingu kwa matamko na akasema, ninaapa kwa Mungu Baba aliyeumba mbingu na nchi, aliyeumba vyote vilivyomo, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, ndio naapa kwake. Hapata kuwa na wakati tena duniani mpaka malaika wa saba atakapokuja kupiga baragumu. Hapo ndipo siri za Mungu zitakapowekwa wazi. Angalia leo siri za Mungu hapo zinapocheza nazo.
Angalia leo Mungu anapomfunua shetani hapa. Angalia siri za Mungu zinavyowekwa wazi. Watu wanaenda mbinguni, wanaenda kuiona mbingu. Hiyo ni siri ya Mungu. Mtu anakwenda jehanamu, anaenda kuiona jehanamu. Hiyo ni siri ya Mungu. Mtu anakwenda mbinguni, anakwenda kusifu na kuabudu. Hiyo ni siri ya Mungu, wakati bado ana mwili duniani. Hiyo ni siri ya Mungu. Mtu anakwenda kuzimu, analeta siri za shetani zote anazimwaga, na yametabiriwa. Malaika wa saba atakapopiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapowekwa wazi. Ona leo tunapotembea ndani ya siri za Mungu. Shetani amepanga jambo baya kwako, Mungu amelifunua na ilikuwa ni siri yake. Amepanga ajali kwako, inawekwa wazi na ilikuwa ni siri yake. Kapanga upate ugonjwa wa kansa ufe, Mungu anafunua, ilikuwa ni siri ya shetani. Na watu ambao hawajapata neema yanawapata magonjwa hayo, lakini wewe hakupati, maana uko ndani ya kufunga. Hayo yote yametabiriwa na wewe uko ndani ya utabiri. Unaabudu kwenye kanisa ambalo limetabiriwa na miaka 2000 na kitu yaliyopita, na unatembea ndani ya utabiri huo. Uko ndani ya kanisa lililotabiriwa miaka 2000 na kitu, lakini bado unaipenda dunia. Miaka elfu na elfu, miaka elfu na elfu, utabiri miaka elfu na elfu, maelfu mbili na matakataka mengine huko. Imani imetabiriwa leo, yametimia mautabiri ya miaka. Leo tumeshinda. Kama pangelikuwa na kanisa lingine la hivi, tungesema labda hamna, lakini leo kanisa lipo duniani. Si halipo? Hasa je, hili sio ndio lile ambalo limetabiriwa na malaika? Si ni lenyewe? Na Mungu akasema atakuwa pamoja na aliyekaa kwenye kile kiti cha enzi kwa umbo la simba, atakuwa sambamba naye kwa umbo la simba. Na leo Mungu atumulie kwa umbo la simba hapo. Nani sasa, kanisa gani ambao wanatokewa na Mungu kwa umbo la simba hapa duniani? Lipo hili kanisa? Jitambueni wanadamu, jitambueni, mtalia kilio ambacho hakina msamaha mpaka mnaangamia, kwa sababu mnayaishi yaliyotabiriwa, mnayaishi yaliyonenwa, mnayaishi nyinyi. Hapa leo ukienda kumtafuta mchungaji yoyote aliyesoma ma philosophy na theology manini, umuulize habari ya siri ya Mungu, habari ya huo unabii, hawezi kukujibu. Mchungaji yoyote mtafute, muulize huu unabii huu ambao mahubiri ya Jumapili hapa hapo nimeyatabiri, nimehubiri hapa, hebu muulize kama atakujibu, maana hana cha kukujibu, hajui. Atakwambia tu huyo ni mtakatifu Mungu Baba alizungukwa na watu wake kwa 24 basi. Wakati Mungu Baba amesema, njoo Yohana nikuonyeshe mambo ambayo hayana budi kuwako duniani baada ya kweli. Baada maana Yohana kipindi anaonyeshwa walikuwa duniani na mitume wa Yesu wanafanya kazi ya Mungu.
Amen.
Wanainua vilema, wanafanya kazi ya Mungu duniani. Kabla Mungu hajamaliza agano la sita la kila mitume, Mungu akamchukua Yohana awe shahidi, aandike. Na akaambiwa baada ya kutoka kule, aliambiwa naomba utoe unabii kwa wafalme wote, kwa makanisa yote, toa unabii huu, nenda katangaze jambo ambalo halina kuja duniani, ambalo mimi Mungu naliandaa. Leo wachawi wanakamatwa. Hizo sio siri hizo, hazijaandikwa. Wanakamatwa wachawi leo hapa, na yametabiriwa. Kitabu cha Ufunuo kimetabiri sana ZumaridiNews. Yametabiriwa. Unakuja unakaa kwenye ramani, ramani inakuchora, inakuchora, inawekwa wazi. Na Mungu alitabiri. Na Yoeli Tabiri imani ya Mungu ya mwisho, watashuka roho. Yoeli 2, imani ya Mungu ya mwisho, watashuka roho, watatabiri, watanena kwa lugha. Yoeli 2 imeandikwa. Leo roho zinashuka na zinatoma ramani pale, zinatabiri. Manabii wapo kanisani, wapo wengi. Roho zinashuka. Kina Mikeli wapo, tunashinda nao. Kina Isaya wapo. Mungu Baba anashuka. Ila ni vitu ambavyo vilitabiriwa miaka 2000 na iliyopita. Leo unaishi ndani ya utabiri wewe. Hebu angalia kama kanisa mangapi duniani yanadanganywa. Mchungaji tu anashika nguvu za giza. Mchungaji anafanya matukio ya ajabu, ya ajabu, ya hatuwezi kuyasimulia. Lakini anasema mimi ni mtumishi wa Mungu, Jesus name. Mchungaji anamfurisha mtu madhabahuni, anakuwa uchi, uchi. Uchi wa mnyama, anabakiza kachupi na kabrezia. Yuko madhabahuni anawageuzia watu, anawafanyia hivi. Watu wanasema amen. Watu wanasema amen kanisani. Kuna Yesu anaitwa kwenye kanisa hilo. Yesu anaitwa Jesus name, amen. Na mtu yuko uchi. Wewe Mungu amekuja tena wa kweli, ameweka ndani yako karama, halafu unakuwa na tabia za kidunia, utaadhibiwa au hautaadhibiwa? Lazima uadhibiwe. Lazima uadhibiwe. Lazima utaadhibiwa. Maana amekuja kwa ajili ya ulimwengu, sio tu sasa, kwa ajili ya dunia nzima. Dunia nzima. Alafu wewe unakabidhiwa karama ya kweli. Watu wanakwenda Freemason kuchukua nini? Nguvu. Wanakusanya watu. Watu wanakwenda kwa waganga wanapewa nguvu. Wakifanya hivyo watu wanabiruka, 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 wanabiruka. Wewe leo unakabidhiwa nguvu original. Unakabidhiwa nguvu OG. Ni bidii zako za kuomba, ni bidii zako za kuacha dhambi, ni bidii zako za kupenda watu wote, ni bidii zako za kutafuta sadaka kutoa ili kuimarisha ambacho Mungu amekuwekea, ili uende kule kwa kukomboa wanaoangamia. Uende ukapate kuwakomboa wanaoteseka, wanaovulishwa manguo na baki uchi wa mnyama kanisani na bakiza chuki ndani ya ibada kama hivi, na wote sema amen, anageuka amen, Jesus name amen, na anaitwa pale Yesu. Na wewe siri ya Yesu ndio wewe ndio unajua kwamba Yesu amemaliza kazi, wewe ndio unajua wewe hapa. Dunia nzima. Wewe ndio unajua Yesu kamaliza kazi, wewe ndio unajua wewe. Mungu amekupa hiyo siri kwamba jina la Yesu lishamaliza kazi, na ndio maana linachezewa mpaka na wachungaji kama hao. Wewe ndio hiyo siri Mungu amekupa. Nitakuja kwa jina jipya na jina hilo atalijua ni yeye. Wewe ndio unajua hayo yote, umeambiwa, umefundishwa, umeelekezwa. Lakini bado tunafanya mchezo, tunakuwa tunajikinai, tunakuwa ambao tunakubali shetani tukalie, na tumeshampata Mungu wa kweli wa ajabu kabisa ambaye dunia nzima hayupo. Kitu cha thamani tumepewa. Shetani anataka kukuangua wewe kama uonyeshi userious mbele za Mungu. Kama hauonyeshi userious mbele za Mungu, shetani lazima atakaa na wewe, atadili na wewe tu. Atadili na wewe. Maana hauonyeshi userious kwa Mungu uliyempata. Huonyeshi userious. Unaona kama jambo tu la kawaida tu. La kawaida, jambo la kawaida, la kawaida. Sawa. La kawaida kwako, lakini kwangu mimi sio kawaida. Kwangu mimi naona kama nimepata jambo kubwa sana katika maisha yangu.
Yaani nimepata kitu kikubwa ambacho sitaki nikichezee katika maisha yangu. Sitaki nichezee Mungu huyu wa Zumaridi. Sitaki nimchezee Mungu wa Zumaridi. Nimepata kitu kikubwa sana katika maisha yangu. Na ndio maana tangu mwaka 2000 sina ngapi na nne, mwanangu akiwa na miezi kadhaa, nimemjua Mungu. Kuanzia hapo na miaka 23 nilikuwa mwaminifu kwa Mungu mpaka hivi leo. Mpaka hivi leo ninamtumikia kwa uaminifu, kwa uchungu na maumivu makali. Lakini wewe umebeba Mungu wa kweli, lakini roho yako imeridhika, yani roho yako haina uhitaji, Yaani hutaki labda Mungu akae ndani yako akutumie baraka zilizoko, baraka kila siku nawaambia uzao wa kwanza, baraka yenu ipo kwenye karama zenu, ila hamuelewi. Karama yako ndiyo baraka yako imekalia hapo. Dunia yote, kama unaamini kwamba dunia nzima hakuna Mungu kama huyu hapa, Yaani huyu Mungu sasa kaja kwa ajili ya dunia kujua kama Mungu yupo. Hajaja kwa ajili tu ya tawi hili, kaja kwa ajili ya ulimwengu mzima. Na ndio maana Mungu Baba akamchukua Yohana kuja kumwonyesha kitu kitakachokuja kutawala dunia, sio nchi. Akamwambia twende, njoo, achia mwili haraka, njoo twende, twende nikuonyeshe mambo ambayo hayana budi kuja baada ya kwenu. Ndipo akakuta mtu, akakuta kiumbe misiri kama ya mtu amekalishwa katikati, amejazwa madini ya thamani, anafanyiwa maandalizi ya kuja kuitawala dunia. Naye amezungukwa na viti vingine vidogo vidogo, yeye yuko katikati, lakini ni dini, ni dini, ni dini la misiri ya Zumaridi. Mimi ni dini la zamani. Roho iliyomo humu, iliyovaa huu mwili ni dini la zamani. Wewe uliyefanikishwa kukaa, ukiyashika haya, anakuwekea hiki, anakuwekea hiki, Mungu anafunulia, mnaona ni mkanda, mnaona nini, mnaona yanashuka na yanaingia ndani yenu, mnayaona yanaingia ndani yenu, yanashuka, yanakaa ndani yenu. Anayashusha ya nini kama hayana sehemu ya kwenda kufanya kazi? Kwa hiyo mnayaona. Nimeona kiti nimekalia, nimeona ni mkanda la dhahabu, nimeona nguvu inaingia, nimeona. Kwa nini mnaona? Mnavikwa mavazi kila leo, mnawekewa manguvu kila leo, mnajazwa kila, mnajazwa ili iweje? Ili ukae kwenye kiti hapo. Unajazwa ili ukae kwenye kiti? Unajazwa ili ufanyeje? Unajazwa ili ufanyeje? Sasa usipoelewa utajazwa bure na vilivyojaa ndani yako vitatolewa, maana wewe uliojazwa hujielewi. Mungu anapokuwa anaonyesha, nimeona Baba watu wengi kabisa wanamkimbilia, unafikiri kwamba ni uongo? Unafikiri kwamba ni maono ya uongo hayo? Nimeona watu wanamkimbilia, yani watu hawahesabiki, yani watu kama mchanga. Baba, nimeona watu, nafikiri kama tunaongea kama kwamba tunajifurahisha hapa. Kama Mungu wewe leo umemuona kombo la simba, umemuona iliweje? Na duniani kaijia nini? Kaja kwa ajili ya kanisa hili moja? Amekuja kwa habari ya kanisa moja au kwa ajili ya ulimwengu mzima? Si kwa ajili ya ulimwengu mzima. Yaani Mungu yeye ashuke mpaka umuone kombo lake la simba, unamuona, unamuona, unamuona kwa ajili hapa Boani. Nimeona tetemeko, nimeona uumbaji. Unaona uumbaji ili iweje? Mungu anatengeneza watu, alafu mtu naye usirudia uumbaji, unakuja unarudia hapa masaa 4. Unaongea masaa 4, daktari gani? Hata wewe daktari wa kibinadamu hawezi kuongea masaa 4.
Tena bila kusoma popote. Huo uwezo nani kakupa?
Zumaridi.
Huo uwezo kuweza kusimulia mambo ambayo yaona yanaumbwa ndani ya masaa 4 unasimuliaga. Anayechoka ni anayesikiliza. Wewe unayeongea uchoki. Ni roho gani inakupa kwanza? Ni roho gani ambayo inakupa kuyakumbuka yote na kuyaeleza yote mwanzo mpaka mwisho, A to Z? Ni roho gani hiyo ambayo inakukumbusha kila kipengele ili iweje? Ili iweje? Kama hayo maajabu kwamba hayaji kutokea duniani, anayafanya Mungu ili iweje? Anashusha mitambo ili iweje? Tafakarini sana wanadamu, mtaungua na wakati mimi nimewafundisha, mtachomeka wakati mimi nimewafundisha. Geuza njia zako, muheshimu Mungu kwa kiwango cha juu sana. Heshimu ambacho Mungu anakijaza ndani yako. Karama ya Mungu usione kama takataka mbele zako. Hiyo hiyo ndiyo itakayokuadhibu katika maisha yako. Karama ya Mungu hiyo hiyo ambayo unaifanya kama dekio, kesho itakuadhibu. Maana mimi sijakupa dawa uone maono wewe. Sijakuchanja chale uone maono. Sijakaa na wewe nikakujenga kama toa maono ya uongo. Sijawahi. Sijakunywesha dawa ili usome ramani. Sijakuchanja macho yako hayo uone shida za watu. Sijafanya yote hayo. Anayofanya hayo ni Mungu na ndio atakayewaadhibu. Mimi nawaambia. Ni Mungu anayefanya hayo. Mimi kibinadamu sina uwezo wa kuweza kufanya mtu kuzijua shida zake. Sina uwezo. Na wala katika makuzi yangu mimi Zumaridi sijawahi kwenda kwa mganga wa kienyeji na wala sina chale katika mwili wangu. Sijawahi kuabudu mizimu, wala sijui mizimu, sijui. Wala mimi mshindi amenikuza. Sijawahi kusikia mama yangu anaenda kuabudu mizimu. Sijawahi kusikia baba yangu mzazi ameenda kuabudu mizimu. Sijawahi. Sasa ule uwezo wa kumfanya mwanadamu shida zake azijue tena mpaka alie, huo uwezo unatoka wapi? Uwezo wa kujua mtu yuko Marekani, unamsomea ramani yuko Marekani mpaka anashangaa yuko nchi ya nje, simjui, ametuma picha, anasomea ramani na mambo yake yote anapatiwa. Huo uwezo nani ameutoa?
Zumaridi.
Chungeni sana watumishi wa Mungu. Mimi nawaambia mtaambulia kilio kikubwa sana cha milele. Chunga sana. Kama leo anakutumia, kesho kama ukitumika kwa vibaya, kesho atakuunguza, kwa sababu atakwambia ulinitumikia kwa malingo, sikupata nafasi ndani yako, nilitaka kufanya makubwa na mazito ndani yako, nikashindwa, uliniziba. Hasa twende nikakuoshe milele ziwa la moto, maana ulifunga roho yako. Kama yeye ndiye anayesoma ramani kule, Yeye ndiye anayefungua wagonjwa. Sina dawa leo kwa mgonjwa mimi anapona, sina uchawi wowote. Ndio maana wale watu wa Zawadi Group niliwapeleka mpaka chumbani kwangu, twendeni watumishi wa Baba, mpaka napolala napojiegesha, waliingia hawa wa Zawadi Group. Kama ningelikuwa na uchawi wangu ndio wangeenda kuona mle ndani. Wamekuwa mashahidi wa chumba cha Zumaridi. Mliona kitu chochote kile cha shetani ndani? Ni mchungaji gani hapa duniani anaweza kampeleka muumini wake mpaka chumbani kwake na kulala? Kwa sababu ana ufalme wa giza. Chunga sana mtumishi wa Baba. Tena utafakari. Huyu ndiye Mungu wa kweli aliyetabiri. Kama unapoingia kwenye maombi, sio tu kuingia tu ovyo ovyo tu baba, Kila utambue nipo madhabahuni kwa Mungu, ninapeleka maombi haya na haya, na unatuliza ufahamu wako, unafunga milango yako na madirisha ya unatulia. Sio unakuja tu wewe na giza giza lako huko, unakuja tu na unaanza kuomba omba, tunaomba, hautasikilizwa wala maombi yako hayatapokelewa, yatageuka kuwa kelele mbele za Mungu. Lazima utambue, na unaanza kwanza maandalizi nyumbani kwako kuitakasa. Usikurupuke unakuja na giza lako, umefanya uzinzi, umefanya utapeli, umefanya, unakuja nenda kumwambia piga mizimu. Mizimu itakupiga wewe, maana umefanya mambo yake kule, afu kuja kuitukuza huko. Hapo ni sawa kutukuza mizimu. Umetoka gesi unakuja kupiga maombi. Umefanya majanga yasiyompa Mungu utukufu. Alafu unasema nenda kwenye maombi, jiandae. Fanya maandalizi kupitia ibada ya leo. Fanya maandalizi. Amka usiku, jitakase. Tubu dhambi zako zote ambazo umetenda mbele za Mungu. Tubu. Umetukana mtu, umetapeli mtu, umefanya uzinzi, umefanya wizi, umefanya majanga yote. Anza kwanza unatubu. Leo usiku amka tubu. Kesho Alhamisi amka tubu. Kesho tukutana hapa kwa ajili ya kuomba. Maombi yasikilizwe na Mungu Baba, sio kuomba na uchafu. Unatubia. Umegombana na mtu, tubu uchafu wote toa. Unamtumikia Mungu unapojisikia wewe. Hicho ni kitanzi kikubwa sana mbele za Mungu. Kiondoe. Wewe ni mwana ofisi, wewe ni mzee wa kanisa, mitume wanisikia hapa. Tubu dhambi zako zote, toa. Kila mtu anajua shida yake hapa. Unainukia watumishi wa Mungu, unakuja kuvunja mizimu hapa. Ndani yako una chuki na watu. Una chuki na watu, umewabeba. Alafu unajitangaza kuja kuvunja mizimu wakati umebeba watu. Mizimu itahamia kwako yote ya kanisa zima, itakuja kutue kwako. Jisafishe. Tengeneza kona zote. Unapopachukia tengeneza. Umembeba mtu ambaye kainuliwa, nenda kwa mtumishi wa Mungu, nisamehe. Tusameheane, mtafute uliyembeba ameinuliwa na Mungu Baba na amepata kibali kwa mfalme. Wewe ukambeba, umembeba Mungu. Na huo ndio msaada wako. Na usipoenda kufanya hivyo, nakwambia hautaingia mbinguni kamwe katika maisha yako. Hautaurithi ufalme. Mtafute uliyembeba. Yesu ameifanya kama jeuri. Jeuri zenu mtakula jeuri zenu. Mwambie mtumishi wa Mungu nisamehe. Unisikie baada ya leo. Naomba unisamehe kabisa, sitarudia. Kweli kabisa baba, nimesema kweli. Shetani alikuwa ndani yangu. Nilikuwa nakuchukia vibaya mno. Naomba unisamehe. Sasa kumchukia roho mwenzako na Mungu wa Mungu. Huo ndio ufunguo wako, na usipofanya hivi hakuna msamaha, nakwambia. Na hata msamaha wa juzi ule uliopita pale, wewe hujasamehewa ule ufunuo wa Mungu hapa. Hujasamehewa. Tubia makosa yako yote, unakuja kupiga mizimu ukiwa salama. Sio unapiga mizimu, shetani anashangilia ndani yako. Anashangilia, anapiga mizimu, ananipiga kati niko ndani yake. Ananipiga kati mzinzi mkubwa huyu. Ananipiga kati anachukia watumishi, kati mimi niko ndani yake anachukia watumishi wengine na watumishi. Ananipiga kati mimi ndo nafyonza watumishi, ananipiga kati mimi ndo nazini ndani yake. Ananipiga nini sasa? Tubu dhambi zako, kokota mizigo yako yote, tupa. Kisha ndio uje hapo uombe maombi ya mzimu. Umenielewa? Tengeneza mtu ambaye unajua kama huyu nimembeba ndani ya roho yangu, nakwambia mtue na umsamehe, ili maombi yako yapokelewe na Mungu Baba awe pamoja naye katika maombi, na asikie sala zako na kuvunjia mzimu wako na ainue karama yako na akufungue milango ya baraka. Tubu. Kama amekukosea mwachie Zumaridi. Zumaridi ndiye atakayeshughulika na mbaya wako, sio wewe. Unaziba baraka za Mungu, unaziba Mungu kukutazama. Mungu mambo mengi anafanya wanadamu Na Mungu, maana mmejifungia, mmeweka mageti ndani ya roho zenu. Mungu anapotaka kuja kukutendea anakuta umefunga geti, anashindwa kujibu shida yako, unabaki kumtukana. Fungua geti. Huyu ni Mungu kabisa anayetupaga taarifa hata za mauti. Kama ni mauti yake ya mbinguni anatupa taarifa na inatokea. Kama ni mauti ya kuzimu anatupa taarifa, na kwenye maandiko yameandikwa, siwezi kufanya jambo lolote kabla sijamtaarifu mtumishi wangu. Imeandikwa. Fungua, tubia. Wewe ni mwizi, tubia. Watu wekana majambazi huko. Tubia makosa yako ya wizi wako ambao unafanya, kupora mali za watu ambazo hazikuhusu. Tubia makosa yako, dhambi zako, tubu. Tena leo watu wamkeni saa 8 wote mpaka hapa Ikulu. Amka usiku, piga magoti, omba, jisafishe. Hakuna cha kujipa haki. Jitakase, jisafishe. Kazi ya Mungu na idharau mpaka usukuma ndio uende. Siku kifa wewe, hiyo roho yako unajua inaenda kuhifadhiwa wapi? Unaidharau kazi ya Mungu, unaidharau dharau tu. Yaani unaona kama vile mzigo mzigo tu. Utatapikwa na Mungu, nakwambia utatapikwa. Utatapikwa usindikizwe na mate. Ujute na kujuta huko uendapo. Tubu. Kosa la kukataa kazi ya Mungu, tubu. Kosa la kusukuma sukumwa juu ya kumtumikia Mungu, tubia hiyo dhambi, tubia. Ula siku utakutana nayo na kusubiri. Tubu, ifute mbele za Mungu. Unapewa ujumbe na Mungu unakaa. Unapewa maono na Mungu unakaa, uyafikishi. Hii unaandikwa, maana sio ya kwako. Unaandikwa maana sio yako. Umepewa na Mungu ujumbe tena mkubwa na unaeleweka. Bwana kama umepewa ujumbe afu umeusahau. Umepewa ujumbe na unaukumbuka, na ujumbe ambao unaeleweka, alafu mimi siwezi kuongea. Na kwambia wewe linda tu kwa Mungu, utatunzwa kama jinsi Mungu kama jinsi mwanadamu anavyotunza samaki kwenye friji, utatunzwa. Ipo siku yako inakuja ya kuchina. Tubieni. Unaleta maombi ya kuvunja mizimu, kweli Mungu anasikia, maana unakuwa safi, unakuwa mweupe pe. Maombi yanateleza tu, sio tuanze muombe baba baba tunavuta uje mnaanza kuomba ovyo, maana umejaa giza. Giza la mapigano, watu mtu na mke wake wanasali pamoja, lakini wanapigana, wanatukana, wanaziakiana na wanaabudu wote sehemu moja kwa Mungu wa kweli. Unakuta maugomvi ndani ya heshima, kelele, matusi, na wote wanasali kwa Mungu wa kweli, Mungu mmoja. Tubieni makosa yenu. Aingine mfalme Zumaridi. Kutelekeza karama, dhambi kubwa sana hiyo. Umepewa na Mungu karama, umeitelekeza, huna mpango nayo. Tubu. Tubu dhambi zako, unazijua. Wewe unajua umekosa nini kwa Mungu, wewe unajua. Unajua kwa mbinguni wewe wachafu, unajua hilo. Maombi ya mchafu Mungu hayasikilizi. Haya na mimi siombi, nakaa hapo na waangalia. Maana nikiomba, nikisimama kuomba na kusaidia wewe. Kwa hiyo omba, siombi. Mimi nakaa pale naangalia maombi yako mwanzo mwisho. Jigharamikie mwenyewe, jishughulikie mwenyewe, jitolee jasho mwenyewe. Omba kwa uchungu, kwa kuugua, Mungu akuone. Amina, haleluya. Auone uchungu wako, akusimamie hata katika kazi zako, biashara zako, ndoa yako, si nini, akusimamie. Omba kwa uchungu, toa jasho mbele za Mungu, Mungu akuone, aliyekuweka duniani, aliyekuumba. Hatuna nguvu nyingine ya kutusaidia, ni nguvu ya Zumaridi peke yake. Nguvu ya kuzimu tulishaikimbia. Kwa waganga hatuendi, kwenye chai tulishakimbia, hatuendi kwa waganga, hatuendi wala zilizi hatuzivai. Sasa hivi hirizi yetu ni maombi kwa Zumaridi, hirizi yetu ni neno la Mungu, hirizi yetu ni maji ya baraka, hirizi yetu sabuni ya Zumaridi, hirizi yetu ni mafundisho. Hatuna hirizi zaidi ya mafundisho, hatuna hirizi zaidi ya neno, Hatuna ilizi zaidi ya maji ya baraka yaliyobarikiwa.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.